Karibu Tuzo Online.
Mwangalia Ayub ana pisi ya maana. Pisi ya maana eh. Leta vitu, leta vitu kaka. Ah, tungefanya vibaya leo. Leo. Yaani watu kwa tuna usongo nao wale ili wajue kwamba sisi hatujabahatisha kuwafunga Zanzibar. Sio, unanielewa? Zanzibar tumewapiga huku na yani tumewapiga bara, afu tumewapiga pwani, afu tumekuja kuwapiga na bara. Hiyo inaitwa umepigwa pwani na bara. Eh. Uliza maswali leo, niko very active.
Leo huyu ndo K yule.
Niko very active.
Leo ndo tumekutana na K.
Eh. Umekutana mwenyewe. Eh, kama damu ilikuwa inafifia fifia hivi.
Eh.
Ila tumerudi.
Simba apate nafasi ya pili, Simba apate nafasi ya pili, unaambia nini?
Mbele ya Mgunda tena.
Kwanza tunamshukuru Mungu, tunampongeza kocha wetu Juma Ramadhani Mgunda, lakini pia tunapongeza wachezaji wetu. Hii ndio Simba Sports, Simba ya Ladack Chasambi, Simba ya Balua, Simba ya Fabrice Ngoma, no Chama, no Kibu Denis, no yule anaitwa nani?
No matata.
Daido, no Inonga, no Miquissone, no problem. No problem. Unaelewa Kiingereza?
Hebu rudia tena.
No problem.
Hakuna tatizo. Yaani hakuna tatizo lolote hapo.
Watu wengi wanapa nafasi kubwa Azam kwenye mchezo huu. Kwa namna mwenendo wa Simba.
Na hicho ndio kilichowaponza. Sisi tusumbuliwa na mtoto mdogo. Tungo, yani wana bahati. Bahati. Refa wao, refa wao.
Wale tano.
Kikosi chao kimetimia 100%.
Na mwingine wamemtoa Sudani pia.
Lakini mwingine wamemtoa Sudani, lakini wapi? Yaani labda hata walete kocha hapa refa kutoka Ulaya.
Kwa upande huu ya line 1.
Umenielewa? Sisi tuna jambo letu bwana. Tumekosa, tunaelekea kukosa ubingwa, tunapambania nafasi ya pili. Mtu ambaye anaongoza ligi ametuacha pointi nyingi, lazima tukubali. Lakini hatuwezi eti sisi tukakaa nyumbani alafu Azam akashiriki mashindano ya kimataifa. Hiyo itakuwa ni aibu ya nchi. Hiyo itakuwa ni aibu ya nchi.
Kweli.
Umenielewa? Eh.
Ndio.
Kwamba Azam kushiriki
Sasa anaenda wapi? Haya, alivyoshiriki huko shirikisho alifanya nini?
Anaenda kucheza na nani?
Azam alifanya nini? Wewe niambie.
Alipata pointi gani?
Alifanya kitu gani? Eh? Vitu vya ovyo kabisa. Alafu sikilizeni. Waambieni wa TFF. Sikilizeni wa bro, sikilizeni. Waambieni TFF. Kama wana jambo lao na yule kocha refa wale anaitwa nani?
Alajiji.
Alagije.
Alagija.
Yule jamaa. Waambieni walimalize mapema.
Sisi hatumuhitaji kabisa.
Yule Alagija sijui Alagaje huko Alagije sijui. Mwambieni bwana, sisi hatumtaki yule refa. Yule
Kila mechi za Simba huyo huyo.
Sasa mbona watu wanalalamika?
nisikilize.
Kila mechi ya Simba.
Hata wanalalamika.
Haya. Hao Azam wanalalamika nini?
Dabi mbili za Simba Yanga yule dirisha yeye.
Goli Nado.
Goli lipi?
Lady Nado.
Si offside ya wazi.
Offside. Offside.
Haya, penalty sisi hatujapata penalty. Hatujapata penalty. Yule refa ni wa hovyo. Lakini Mungu leo amemuumbua na wakaambieni leo hatujaroga.
Wa hovyo kabisa.
Yaani Azam kapigwa tatu na hatujaroga.
Hatujawaroga. Kavu kavu.
Hapo hawajarogwa.
Leo kavu kavu.
Wapo timu zinazoroga, sisi haturogi wala haturogi. Sisi tunashinda wala haturogi. Eh.
Wanajijua wenyewe.
Wanajijua, wanaroga. Sisi tumeshinda na hatujaroga. Tumenielewa? Kuna watu waliroga na wakati wapo vyuma hivi viwili. Na watu eh? Wewe hujaona?
Taulo kuliona
Subiri. Wewe unauliza embe kibada?
Eti.
Wale jamaa unauliza makofi polisi. Wale uchawi kama wamezaliwa nao. Mimi haya.
Hadi Mayele alisema kuna majini.
Kama sisi hatujaona. Mayele naye sikatupiwa majini.
Mayele alisema kuna majini.
Hey, leo
na walitoa taulo uwanjani.
tumemfunga shoga yao, wewe uogopi? Tumemfunga shoga yao, wewe uogopi? Uogopi?
Aliwafunga wao.
Wakina nani?
Wanasema
Toilet lipi? Wamebadilisha Kiswahili. Bado hawajasema. Wanasema
Waambie waseme.
mmewapunguzia kazi.
wamemalizia kusema la nini?
Mmewapunguzia kazi ya ubingwa kwa rais kwa.
Vyovyote tu vile. Lakini leo Azam tutaka tumfanye vibaya na tumemfanya vibaya.
Na kashukuru.
Tumemchakaza mpaka amepagawa.
Na kashukuru.
Yaani alitamani mpira uishe. Sio, umenielewa?
Waambie na Ayubu.
Wao watu walivyoona kikosi wana Simba wakarudi nyuma.
Waambie kazi ya Ayubu.
Mimi nikasema huyu ni ankali anko Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola.
Anko Mgunda, Pepe Guardiola.
Boli limetembea, magoli yamepatikana, clean sheet imepatikana. Umemuona Ayubu Rakreni wewe?
Na penalti ilikuwepo.
Ayub.
Umeona Ayubu wewe? Basi kuna watu watanuna kwa nini Feika kosa penalti wakati walikuwa wanamtukana, watanuna.
Kumbusha.
Lile jitu likikaa linatisha.
Waambie hamna timu iliyofunga Azam goli tatu tofauti na Simba.
Umeelewa?
Mbona Azizi haja?
Yule Ayubu akikaa anatisha.
Hakuna ya Azizi mbona?
Ipi?
Ya Azizi.
Ipi?
Si ya juzi hapo.
Si kama Diarra alivyoacha kudaka Kibu. Eh. Kwani kuna ubaya?
Ni yale yale tu. Ali Bakari na Juma Bakari.
Bo zamzam.
Waambie kabisa kwamba hivi
Oh, zamzam.
Tulieni jamani, tulieni basi.
Wanasema Simba ishaisha mpaka sasa hivi nafasi ya pili mnashangilia kama ubingwa.
Ndio tumeshangilia alafu hatujali wala nini.
Na paredi mnaweka.
Tumeshangilia. Yaani leo tuna furaha, tumeenjoy, boli imetembea, magoli yamepatikana, clean sheet imepatikana na tunavimba. Pointi tatu tunazo na tunatamba nazo. Na Mgunda tunaye, tunavimba naye. Kuna mtu anateseka.
Nani anataka?
kuna
Eh? Ah, sasa kwa nini silale na wewe?
Si furaha.
Azam.
Mimi nataka kumuonyesha Azam wewe mtoto mdogo sana.
yes.
Yaani mnyama ni mnyama.
Naitaka nafasi ya
Yaani huyu mtoto, yani Simba hata awe vipi hawezi kuwa paka. Pasi milioni anasema Simba sio paka, Simba sio kuku wala Simba nyatiwi. Sasa hawa walijazwa upepo, walijazwa upepo.
Wakati wa mechi Chamazi kuleta hapa.
Ndio mimi ndio nashangaa. Nani kawadanganya?
Kwani nyinyi mlikwenda Mwanza alikudanganya nani?
Sisi tulikuwa hatuna uwanja. Wao si uwanja wanao, sisi hatuna uwanja. Wao wewe, umenielewa? Wao uwanja wanao. Sisi mechi yetu tumeona tukacheze Mwanza. Tume draw na ile mechi kule Dhulumati bin Dhululu tumeiona ametudhulumu.
Yes.
Umenielewa? Lakini leo umeona. Leo refa wao 100%, lakini Mungu sio Juma wala Mungu sio ali mzuri.
Kabisa.
Kasema weka hapo mnyama kudadadeki. Wao wamevurugwa.
Ndio timu iliyoshinda tatu peke yake.
Sasa alafu nimesikia wamewekewa sijui milioni 300. Sasa bosi wa Azam, sikiliza.
Milioni 300.
Kufungwa Azam alikuwa lazima afungwe, ajibinue binue, ajifanyaje fanyaje. Sasa sikilizeni. Hiyo milioni watu vijana wamepambana, wamezuia goli 4, 5, 6 wamezuia. Unaelewa goli zilikuwa nyingi nyingi kidogo. Kwa hiyo wawape hata milioni 100. Unaweza Wao hao mabosi walioahidi milioni wawape vijana wamepambana, wamepambana.
300 goli tatu.
Wamepambana, wao uogopi.
Wamezuia goli nyingi sana.
Wao uogopi milioni 300 kuiacha hivi hivi.
Wanasema wanafunga Yanga tu wale.
Timu yote.
Wanasemaje?
Wanasema wanafunga Yanga.
Wao watajua wenyewe. Hao watajua wenyewe.
Tawi lako.
Hiyo ni inatokana na matokeo au unairudisha kunaiweka tena kama
Hii inaitwa
Ankari, ankari, ankari hiyo.
Staili ya Juma Mgunda.
Ankari, ankari, Pepe Guardiola.
Unajua mimi ukishinda lao.
Ndio Simba
Alafu mshinde mtu mwenye mdomo mdomo. Leo Feitoto mmemwona? Yaani mimi nimemwona matukio mawili. Alivyokosa penati na alivyo tulia. Sikiliza. Nimemuona kwenye matukio mawili. Alivyokosa penati, afu alivyopiga ile shuti lake moja. Lakini muda wote nilikuwa naona anazurura tu kama kapoteza hela ya kikoba. Anazurura kama anadaiwa marejesho. Haelewi. Tunamuunga mkono kweli, kwani ubaya uko wapi? Mimi nimekwambia nimemuona. Mimi nilivyomuona. Na Face kakosa penati. Sisi tumefurahi. Kuna watu wamenuna. Yaani kuna watu wamenuna. Kwa nini akose?
Na wamefurahi.
Sisi tumefurahi alivyokosa.
Na wengine pia wamefurahi.
Wamefurahi wapi? Wamenuna, wamenuna.
Angempita Aziz Ki.
Nini?
Angempita Aziz.
Wamenuna, wamenuna.
Angempita Aziz.
Zipo mechi nyingi. Fei kwanza ndo atachukua mfungaji bora. Mimi nimekwambia matukio ambayo nimemuona Fei. Baada ya hapo nimemwona tu anazurura kama anadaiwa marejesho.
Ndio vikoba tena.
Nzuri, misimu mitatu mfululizo hamkosi wa kwenda naye. Mkaenda na George Mpole, mkaenda na Saido, msimu mko na Faisal.
Tunamuunga mkono 100%. Kijana wa nyumbani, mtu wa maana, mtu wa maana kabisa yule.
Wa msingi.
Feitoto. Yule mtu wa maana. Alafu ni mzalendo.
Ni mzalendo.
Mzalendo vibaya mno. Kijana wa nyumbani.
Mtoto wa mama.
Mmemaliza?
Mtoto wa mama.
Wewe hujauliza swali, hujauliza swali.
Leo birthday yangu.
Wewe umezaliwa? Basi nitakupa hizo goli tatu kakae nazo.
So unipe hela nganunue keki.
Mmemaliza interview? Mbona mnafanya interview ndogo leo? Tunamshukuru mwalimu wetu Juma Mgunda, anaendelea kuwaamini vijana, anaendelea kuwapa vijana nafasi.